Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya tano kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia.